J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Machi 21, 2024. Karibu kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo baada ya jana Young Africans kufanya press conference na waandishi wa habari kutangaza ratiba nzima ya sherehe za ubingwa, ile paredi baada ya kuchukua ubingwa wa 30 wa ligi kuu Tanzania bara. Magazeti leo yameandika nini? Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Leo Mei 21, 2024, vichwa vya habari kutoka kwenye gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Bila kupoteza muda, kile ambacho kimeandikwa leo kutoka Young Africans kikubwa zaidi ni tetesi za usajili kwenye gazeti Mwanasport, zikiwa zinasema kwamba maswali manne ishu ya Phiri Yanga, maswali manne ishu ya Phiri Yanga. Vipi tena Phiri anarejea kwenye ardhi ya Tanzania kutua Young Africans? Undani wa gazeti Mwanasport ukurasa wa pili una habari kamili, likiwa linaandika kwamba maswali manne ishu ya Phiri Yanga, maswali manne ishu ya Phiri Yanga, lakini ikisema kwamba mchezaji huyo ambaye mkataba wake Msimbazi ulimalizika mwisho mwa msimu huu amezungumza na Mwanasport. Mchezaji huyo ambaye mkataba wake Msimbazi unamalizika mwishoni mwa msimu huu amezungumza Mwanasport. Oh, Phiri kumbe bado ana mkataba ndani ya Msimbazi. Inawezekana pale Simba Sports Club alitolewa kwa mkopo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba Mhispania Simba ngoma ngumu, Mhispania Simba ngoma ngumu, lakini ratiba inaonekana leo Jumanne pale Azam Complex saa 1 usiku atachapana na Geita. Simba Sports Club dhidi ya Geita ni mchezo wa aina yake, ambapo pia ratiba kwenye gazeti Mwanaspoti leo, ligi kuu Tanzania bara, JKT Tanzania na Azam FC, JKT Tanzania na Azam FC saa 10 jioni Isamuyo pale. Kwa hiyo leo michezo ya leo bwana ni michezo ya aina yake, ambao wanawania nafasi ya pili wote leo wanacheza, lakini muda tofauti. Azam FC akiwa Jenerali Isamuyo pale majira saa 10 jioni, Simba akiwa Azam Complex. Kwa ratiba leo ziko hivyo, lakini pia mambo ni moto Uingereza baada ya Man City kubeba ubingwa. Mambo ni moto ndani ya gazeti Mwanaspoti leo. Cheki dogo aliyetingisha kikapu da. Cheki dogo anayetingisha kikapu da, ukurasa wa 11 una habari kamili. Lakini pia hadithi kama kawaida zikiwepo ndani ya gazeti Mwanaspoti, vichwa vya habari vichache sana, ikiwa leo ni Mei 21, 2024. Kwenye magazeti siku hii ya leo, tukimalizana na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe, nini ambacho kimeandikwa kikubwa? Kikubwa kutoka Young Africans kisema kwamba Yanga yaandaa surprise sherehe za ubingwa. Yanga yaandaa surprise sherehe za ubingwa bara, mabingwa hao kukabidhiwa kombe leo, kombe lao Mei 25 baada ya mchezo dhidi mabingwa hao kukabidhiwa kombe lao Mei 25 baada ya mchezo dhidi, na ni mchezo utakuwa dhidi ya Tabora, ambapo katika dimba la Benjamin William Mkapa ndipo ambapo sherehe za ubingwa zitaanzia hapo. Kama ilikupita, pitia katika channel yetu, kuna video ambazo jana press conference live kabisa Ali Kamwe akizungumza na waandishi wa habari. Lakini pia Morocco afurahia kiwango nyota wapya Stars. Morocco afurahia kiwango nyota wapya Stars. Ndani ya gazeti Mwanasport kuna habari kamili. Kamata nakala gazeti Nipashe, kumradhi, kuna habari kamili. Kamata nakala gazeti Nipashe ujipatie undani wa habari hiyo. Tunamaliza leo na gazeti Habari Leo. Habari Leo, kichwa cha habari kikubwa sana Young Africans, na tunatambua ndio ambao wanatengeneza headlines kwa sasa baada ya kubeba ubingwa wa 30, ikiwa inasema kwamba Gamondi aikubali Ihefu. Gamondi aikubali Ihefu. Huo ni undani wa gazeti Mwanasport. Habari Leo lina habari kamili siku hii ya leo. Lakini pia tunaona hapo Mtibwa endelea kuburuza mkia.
Mtibwa yaendelea kuburuza mkia, ni anguko la Mtibwa tukiona misimu mitatu mfululizo, msimu wa mwaka juzi, msimu wa mwaka jana na msimu huu wakiwa bado wanaendelea kusuasua, lakini msimu huu bwana ni pabaya zaidi walipo Mtibwa. Hata ile michezo ya playoff kuicheza haitokuwa tena. Mtibwa yaendelea kuburuza mkia. Habari mbaya sana. Tunafahamu Mtibwa ni moja kati ya timu ambayo imetoa mastaa wengi ambao wanacheza katika vilabu vikubwa hapa nyumbani na timu nyingine ambao wanavisaidia, na pia timu yetu ya taifa wanaisaidia. Wamefanya mwendelezo mzuri sana wa wachezaji ambao wanaotoka chini kuja kucheza ligi kuu Tanzania bara, wengine pia kwenda kucheza international. Mfano ndani ya kikosi cha Young Africans tunaona baadhi ya wachezaji kama golikipa Abu Twalib Msheri, tunamuona Dickson Job, Kibwana Shomari na wachezaji wengine wengi sana ambao wamepita pale Mtibwa Sugar, lakini inakuwa anguko baya. Ni moja kati ya timu ambayo imekuza vipaji, imeinua vipaji vya wachezaji ligi kuu Tanzania bara. Simba tayari kuikabili Geita. Simba tayari kuikabili Geita. Undani wa gazeti Habari Leo lina habari kamili. Ukurasa wa nyuma kule burudani na michezo utakupatia undani wa habari hiyo. Yanga kukabidhiwa taji Jumamosi. Yanga kukabidhiwa taji Jumamosi. Undani wa gazeti Habari Leo una habari kamili. Guardiola ataka kuondoka City. Guardiola ataka kuondoka City, ukurasa 22 una habari kamili. Kamata nakala ya magazeti hayo husika ujipatie undani wa habari hizo siku hii ya leo, ikiwa leo ni Mei 21, 2024. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani, Kibaha pale, ambapo inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Sullivan Provost Boys Secondary School pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina wakiwa wanafundisha pale shuleni. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Endelea kuwa nasi zaidi na zaidi. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Geita tutakuwa kwenye matangazo mubashara majira ya saa 1. Anza kuwa nasi kuanzia saa 12 jioni, lakini ungana nasi kuanzia sasa kwa ajili ya maoni ya wadau wa soka mbalimbali na update zote kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.